Kwenye mapenzi bwana, kuna maamuzi magumu sana ambayo unatakiwa kuyachukua kama bado unahitaji kuwa na yule mtu ambaye unampenda. Sasa kwenye hii picha yetu ya leo kuna maamuzi ambayo yalichukuliwa na hawa watu wawili ambao wanapendana, alafu kama yakaleta kikwazo hivi kwenye penzi lao. Sasa nataka uungane na mimi mwanzo mpaka mwisho uelewe picha yetu inaenda vipi. Mimi naitwa Lusike, lakini kukumbushe kwamba video yetu imepewa mashavu na Helabet ambao wanakuambia mkwanja ni kila siku, kazi ni kwako tu wewe kubeti na Helabet kupitia website yao ya www.helabet.co.tz. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kwenda kujisajili, na kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha umetumia promo code yetu ambayo ni MovieBet. Ukitumia hii promo code unavyojiunga tu kwa mara ya kwanza basi utaweza kupata bonus ya pesa ambayo unaweka kubetia, itarudishwa kwa asilimia mpaka 20. So unaweza kuona ni rahisi kabisa, na mikwanja ni ya kwako kwa kutabiri mechi ambayo inacheza siku husika. Bet na Helabet siku ya leo ili uweze kujishindia pesa za kutosha. So tunaanza story yetu kama hivi. Kuna huyu demu hapa ambaye anaitwa Chioma, alikuwa ametoka zake ofisini siku ya leo na anafika nyumbani hapa anakuta kuna maua kwenye sakafu, yani ni kama surprise fulani hivi amefanyiwa na huyu mpenzi wake ambaye anaitwa Ike, ambaye tunamuona alikuwa nyuma yake hapo. So demu anashangaa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani leo baada ya kuona mbele kuna keki na baadhi ya zawadi ambazo mshikaji alikuwa ameziandaa. So jamaa yetu anamshtua demu hapa, demu anageuka anamwambia kwa nini umenifanyia hivi bwana? Jamaa yetu anasema unajua kwamba nakupenda. Inaonekana hawa ni wapo kwenye mahusiano kwa miaka mingi sana, umeona, lakini ndoto ya mshikaji ilikuwa ni kumoa huyu dem siku moja. So hapa leo jamaa anataka kumvalisha pete ya uchumba, so amepiga goti anamwambia kwamba naomba uwe mke wangu. So tunamwona Chioma hapa ni kama ameingia kwenye mawazo, yani namfikiria huyu jamaa imekuwa kama ni ngumu kuweza kukubali hii, sio kirahisi kama tulivyokuwa nafikiria. Lakini jamaa yetu anasema kwamba usifanye hivi, najua moyoni mwako na wewe unanipenda, naomba tuwe kwenye safari hii ya maisha wote pamoja. So demu anasema kwamba hauoni kama ni haraka sana, alafu hatujajuana vizuri. Jamaa yetu anasema kwamba hatujajuana miaka yote hiyo. Chioma anasema kwamba ndio, unaelewa kitu gani ambacho namaanisha hapa. So jamaa yetu anasema kwamba mimi niko tayari kuwa na wewe kwenye kila kitu ambacho unapitia kwenye maisha yako. So ni kitu gani ambacho unapitia tutakuja kufahamu mbeleni. So jamaa yetu anasema kwamba naomba uweze kukubali. Demo anamwambia kwamba naomba unipe time kidogo, najua hichi ndo kitu ambacho nakihitaji, lakini naomba nipe muda kidogo alafu mambo yatakuwa sawa. So leo Chioma amekataa kuvalishwa pete ya uchumba. So tutafahamu mbele ni kitu gani ambacho kitaendelea. Upande wa pili tunamuona huyu demo anaitwa Tina. Yeye alikuwa anaongea na brother yake hapo, anakaa na kaka yake hapo ndani. So anamwambia kwamba usichelewe siku ya leo, siku zote unachelewaga unanikuta nimelala, yani hata chakula ambacho nakileta mimi sili, naomba uwahi siku ya leo na kuomba. So huyu kaka yake pia tutakuja kumfahamu ni nani. So huku narudishwa kwa Chioma, alikuwa anahangaika kupiga simu kwenye simu yake ambayo alisahau kwenye taxi. So labda mtu ambaye aliichukua anaweza akapokea. So hapa anapiga sana, anakuwa na wasiwasi kwamba je, huyo mtu atapokea hiyo simu? Kweli anapokea simu, mdada anasema kwamba niambie wewe ni nani, umeona? So Chioma anasema kwamba samahani, niliacha simu yangu kwenye taxi na tulipanda wote, kama ni wewe ambaye umeichukua kwenye hiyo taxi, so naweza nikaipata hiyo simu yangu, samahani. Huyu dada anasema kwamba ndio, nilikuwa nasubiri upige kwa sababu simu yako ilikuwa na password, nilikuwa hata sijui na kutafuta kwa njia gani. Basi Chioma akasema kwamba naweza nikakutumia address ya nyumba yangu uweze kuniletea hiyo simu na kuomba, na nashukuru sana kwa ukarimu wako. Basi huyo demo ambaye alikuwa na hiyo simu akasema hamna shida, nitumie address, baadaye nitakuletea simu yako. Basi ikawa ni easy sana kwa Chioma na alishukuru kinoma noma. So tunakuja kuonyeshwa huku upande wa pili kwa Tina. Huyu ndo kaka yake na Tina, lakini jamaa yetu ana mikato fulani hivi ambayo ni usharobaro mwingi sana. So huyu Tina hapa anamwambia kaka yake kwamba umekuwa ukichelewa kila siku unarudi usiku. Tina anakaa na kaka yake kwenye hichi chumba kimoja hapa. Wamekuwa wakiishi pamoja hapa kwa sababu kaka yake ni hustler tu wa mjini, mtoto wa mjini anaitwa. So kama unavyoona pia mavazi yake, Tina anamwambia kwamba umekuwa ukivaa vitu vya ajabu sana kaka, una shida gani? Kaka yake anamwambia kwamba angalia, wewe unasema hivi vitu vya ajabu, angalia unyama huu hapa. Huu ni unyama, wewe huwezi kuelewa. Umeona? Tina anasema kwamba haya sawa, ila mimi baadaye nitatoka kidogo. Kaka yake anamwambia kwamba usijali, kuna mchongo naenda kufuatilia wa pesa ndefu, alafu nikirudi tutakuja kuongea zaidi mambo mengine. Basi huku tunakuja kuonyeshwa tena jamaa yetu ambaye ni Ike alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Chioma. So hapa anamwambia Chioma kwamba leo nawahi sana kazini, naomba uweze kuniandalia chai niweze kwenda kazini. Basi Chioma anamwambia kwamba na mimi mwenyewe nina haraka sana ya kuwahi kazini, naomba unisaidie basi leo uweze kuniandalia na mimi chai. Basi jamaa yetu anasema kwamba umekuwa mtu ambaye umekuwa ni mvivu, yani sikuelewi sasa hivi, yani nguo zangu haufui, nikikwambia uniandalie kitu unafanya kwa kuchelewa, lakini kuna shida gani? Kama kuna tatizo usiniambie. Chioma anasema hamna tatizo, lakini ni kwamba wote tuna majukumu, kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunagongana kwenye ratiba. Afu mbona ni rahisi tu kumwandalia mpenzi wako chai, kwani kila siku lazima nikuandalie mimi? Unaweza kuniandalia na wewe pia, na nakuomba leo uweze kuniandalia kwa sababu kuna kazi namalizia hapa. Basi jamaa yetu anamshangaa sana huyu dem, anasema sawa, nitafanya hivyo kama unahitaji nifanye hivyo.
Tunarudishwa kwa Tina pamoja na kaka yake ambaye ni Bisho yule. Sasa last time walivyokuwa wanaongea ni Tina alikuwa anamuomba kaka yake amtafutie kazi kwa sababu amechoka kukaa humo ndani, hana kazi ya maana. Alikuwa ametoka zake kijijini, amekuja mjini na amekaa kwa kaka yake hapo. Sasa hivi anaona ni wakati sahihi wa kuanza kufanya kazi ili aweze kulipia kodi pamoja. Basi hapa leo kaka yake amemfuata anamwambia, baby sis, amka amka amka, kuna habari njema. Tina akawa ameamka kumsikiliza kaka yake ana habari gani njema. Basi kaka yake akasema kwamba imagine nimekutafutia kazi. Dada yake akasema umenitafutia kazi? Yani hujaniuliza hata CV yangu unaniambia umenitafutia kazi. Unajua nataka kufanya kazi gani ama napenda kufanya kazi gani? Kaka akasema ulisema ni kazi yoyote ili mradi uingize pesa. Sasa sikiliza. Kuna huyu mzee ana miaka 72, anahitaji mwanamke wa kulala naye, yani kumpatia tu joto usiku. Ufanye naye mapenzi, unalala naye tu, ana miaka 72. Tina akawa ameshangaa sana akasema upo serious kakaangu unachokiongea? Hiyo ni kazi ambayo unahisi mimi naweza kaifanya kweli? Yani umenionaje? Kaka akasema no, ni pesa ndefu sana ambayo itatusaidia mimi, wewe na mama kijijini. Hii ni pesa ndefu sana. Akamtajia pale kiasi cha pesa. Akasema kwamba ni pesa ambayo unapewa usiku tu, ukishalala asubuhi unalipwa pesa yako unaondoka. Akasema Tina akamwambia kwamba imagine, sawa, mimi nalala na huyu mwanaume, unasema sifanye naye chochote, akinibaka unajuaje kama hatuwezi kufanya kitu chochote? Lakini sawa, huyu ni mzee ana miaka 72, akinifia hapo mimi nitajibu nini? Nitajibu nini kwa watu? Umeona? Jamaa yetu akasema kwamba sasa hakikisha kabla hajafa amekulipa pesa yako. Tina akawa ameshangaa sana, anasema kakaangu wewe una matatizo kichwani. Yaani wewe utakuwa na matatizo kichwani. Haiwezekani unaniambia mambo ya kipuuzi kama haya hapa afu mimi ndugu yako. Uangalie hata usalama wangu utakuwaje? Mimi sitaki hiyo kazi bwana. Kaka akasema hutaki hiyo kazi. Hivi unajua last time nimelipa kodi kwa pesa ya kitu gani? Yaani kama utojishughulisha kukubali hizi kazi uweze kuingiza hela na wewe tuweze kuchangia kodi hapa, itabidi urudi tu nyumbani kijijini kwa mama. Basi dada yake akasema ni bora nirudi kijijini kuliko kufanya mambo unayonifanyia wewe hapa. Umeona? Kakake akaamka akasema kwamba jifikirie, najua ukifikiria unaweza kaja na mawazo mazuri zaidi, lakini fikiria hiyo pesa ni ndefu sana. Akawa ameondoka zake. Tina akawa amemshangaa kakake, anasema huyu jamaa yuko vipi? Yaani kalala na mzee wa miaka 72 kweli eti nimpatie joto? Hii inawezekana vipi? So leo tunamuona Chioma alikuwa anamsubiri mtu hapa kwenye lifti, na tunakuja kumuona Tina ndio ameleta ile simu ambayo Chioma alikuwa amempigia simu kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amepanda naye taxi siku ile, kumbe alikuwa ni Tina bwana. Sasa leo hapa Tina amemletea simu mpaka nyumbani, yani kwenye apartment ambayo anakaa Chioma, na Chioma akashukuru sana kwamba nashukuru wewe ni mkarimu kwa sababu mtu mwingine angeamua tu kuzima au angeenda kuiuza, umeona? Tina akasema usijali, najua ulikuwa na haraka sana, so kila mtu anasahau, kila mtu ana kuwa na mambo mengi, kwa hiyo simu yako hii hapa na nashukuru kuweza kukutana na wewe. Basi Chioma akaomba wabadilishane namba hapa, yani akawa anaomba namba ya Tina, akasema kwamba tutaweza kuwasiliana zaidi. Basi Tina akawa amempa namba yake na mambo yakawa yameishia hapo. Basi huku tunakuja kumuona Ike ambaye ni mpenzi wa Chioma, alikuwa anaongea na rafiki yake huyu hapa Chief. So Ike alikuwa anamwambia hapa Chief kwamba sasa hivi Chioma ni kama amebadilika. Unajua nilitaka nimvalishe pete ya uchumba lakini alikataa, alisema kwamba anahitaji muda tuweze kujuana zaidi. Imagine miaka yote tuliweza kudate. Chief akamwambia kwamba mpe time, huyu ni mtoto wa kike, huwezi jua anafikiria nini baada ya mambo yote ambayo yametokea. Yaani kuna vitu ambavyo vimetokea tutafahamu mbele. Na anasema kwamba by the way nyinyi mmetoka mbali sana, so nahisi kwamba kuna vitu tu anafikiria lakini mtakuwa sawa, kwa hiyo mpatie tu muda. Ike akasema okay, ngoja tuone itakuwa vipi. Huku hivi tunakutana na kakake na Tina alikuwa na rafiki yake. Angalia mawani aliyovaa, yani huyu jamaa ni bisho kinoma. So hapa akawa anamwambia rafiki yake kwamba nilikwambia kwamba dada yangu anatafuta kazi, kuna vitu ambavyo naviweka sawa, ile kazi ya kwanza ameshaikataa. So jamaa yake akasema kwamba tatizo lako wewe unipe namba za dada yako ndo shida. Nipe namba za dada yako mimi nimconnect na kazi. Jamaa akasema wewe mjinga kweli, yani nikupe namba za dada yangu unataka kufanya nini? Kama una hizo gigs wewe niambie tu, nipatie information niweze kumwambia mwenyewe. Jamaa yake akasema hivyo unazidi kumchelewesha dada yako kupata kazi. Wakawa wametaniana hapo, mambo yakawa yameisha hivyo. So tunakuja kumuona tena hapa Chioma alikuwa na Ike chumbani leo, akawa anapiga story. Chioma ana mawazo sana. So Ike hapa anamfariji, anamwambia kwamba usijali, haya yanayotokea ni muda tu utafika afu tutakuwa sawa. So kitu ambacho kinamsumbua Chioma ni kwamba anashika mimba alafu mimba zinaharibika. So hii ni mimba yake ya tano naambiwa inaharibika. So hapa jamaa yetu anampa moyo, anamwambia kwamba tutajaribu tena. Chioma anasema hapana, siwezi nikajaribu tena. Alafu hii ni kitu hatari. Unadhani mimi najisikiaje baada ya kushika mimba alafu mwisho wa siku miezi miwili au mwezi mmoja mimba inakuwa imeharibika? So ni kitu ambacho mimi kinaniumiza sana, wewe hujui tu, umeona? So jamaa yetu anamwambia kwamba tutajaribu tena. Chioma anasema no, siwezi nikajaribu this time around. Kumbuka kwamba nilikuwa na dada yangu alifariki kwa ajili ya kuforce haya mambo. Mambo yakishakataa anakataa tu. Inabidi tu sasa hivi tuweze kutafuta mtu tuweze kumpandikizia mtoto. Yani wanafanya zile processes za sasa hivi. Hii ni mambo ya kiteknolojia zaidi. Yani unamtafuta mwanamke, unaweza kumwekea mbegu za mwanaume pamoja na mwanamke. Yani labda kama nyinyi mmeoana mpati mtoto, mnaweza kumwekea mbegu zenu yule mwanamke mwingine.
Anawabebea mimba kwa ajili yenu. So hapo mwanamke ndo anakuja na idea, anasema kwamba nataka ufanye hiyo kitu sasa hivi kwa sababu nikiendelea kulazimisha nitakuja kufariki kama dada yangu. So jamaa yetu alikuwa akubaliani na hii njia ambayo huyu Chioma anaileta, yani anatoa hiyo idea. So anamwambia kwamba no, tutajaribu, kila kitu kitawezekana. Chioma anasema no, kama unahitaji, una ajali ya afya yangu, tutaweza kufanya hivyo. So jamaa yetu anakuwa na mawazo sana. Leo tunamuona anaongea na Chief ambaye ni rafiki yake, anamwambia kwamba imagine Chioma anataka tupandikize mtoto kwa mtu mwingine tuweze kupata mtoto ambaye ametokea kwenye tumbo la mama mwingine, kwa sababu tumbo lake alitunzi mimba. Umeona? So jamaa yetu hapa anamwambia kwamba ni kitu kigumu, lakini kama kweli mnapendana, afu kama mnahitaji kuwa pamoja, hamtaki kupotezana, nyinyi ni watu ambao nishawakwambia mwanzo mmetokea mbali. So fikiria kama unaona ni sawa uweze kufanya hivyo, kwa sababu mimi nahisi ni kitu kizuri pia. Huku tunakuja kumuona Chioma alikuwa na mawazo sana, amekaa kwenye kochi hapo. Baada ya kusikia jamaa yetu anakuja, yani Ike akamjifanya kama amelala. So Ike hapa amekuja akaa anamkisikisi hapo, anamwambia kwamba amka ukalale chumbani, naona umesinzia ukiwa hapa. So Chioma anamwambia kwamba tangulia nakuja. So Chioma ni mtu ambaye amekuwa akiwaza sana kuhusu hicho kitu ambacho kinaendelea. So hapa tunakuja kuona tena Ike pamoja na Chief wanapiga story kuhusiana na ile swala la Chioma kuweza kupandikiza mimba kwa tumbo la mwanamke mwingine. So jamaa yetu Chief anampa moyo Ike, anamwambia kama unahitaji kuendelea kuwa na Chioma basi inabidi tufanye hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye umetoka naye mbali sana. Huku tunakuja kumuona bisho wetu kakake na Tina amekuja kwa Tina leo, anamwambia kwamba haya sasa leo nimekuja na good news na hii hapo ikatae. Kuna hospitali ambayo iko pembezoni mwa beach kule inatafuta wanawake ambao wanaweza wakabebeshwa mimba, yani kutokea kwa familia moja ambayo haiwezi kushika mimba, yani mwanamke hawezi kubeba mimba kwenye tumbo lake. So wanahitaji kupandikiza mbegu kwa wanawake ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuwazalia, alafu mwisho wa siku mnapewa pesa ya kutosha. Akawa amemtajia kiwango cha pesa ambacho wanatakiwa kupatiwa kama hiyo kazi inaweza ikakamilika kwa huyo mwanamke ambaye ataweza kubeba mimba ya hawa watu. So ni pesa ndefu sana ambayo Tina mwenyewe alishangaa hapo kwamba hiyo ndo pesa ambayo mtu anapatiwa. He, hichi ni kitu cha ajabu sana. So kakake anamwambia imagine hiyo ni deal, inabidi tufanye hivyo tuweze kuchukua mikwanja, hiyo ni pesa ndefu sana. Umeona? So Tina kama amefikiria hapo na kama hii imemuingia hivi. So tunakuja kuona tena baadaye hapa jamaa alikuwa na vaa anaenda kukutana na yule daktari ambaye wanataka kutengeneza hiyo mipango sasa, kwa sababu inaonekana kama Tina alikubali hiyo issue. So hapa anamwambia kwamba vipi, nimeonekana vipi? Tina anamwambia sawa, wewe unavaaga vitu unavyovijua wewe, na leo at least umevaa kitu kinaeleweka. So hapa tunamuona kakake na Tina alikuwa ameenda kuonana na yule daktari sasa kwa ajili ya kupanga mipango na pesa inakuwa vipi. So hapa nakuja kuwaona Ike Chief pamoja na Chioma walikuwa wanakula zao lunch, na hawa watu wawili wamenuniana, namaanisha Ike pamoja na mpenzi wake Chioma, yani waongeleshani. So Chief hapa anajaribu kumgonga miguu jamaa yetu Ike, anamwambia kwamba vipi wewe muongeleshe mtoto, mbona kama vile hauongei. So Chief yeye ndo alikuwa anahangaika hapa kumpampa moyo ama kumtania tania Chioma ili aweze kucheka kidogo, lakini Ike alikuwa amekaza kabisa. So hapa baada ya chakula kuisha, wakawa wametoka nje wanacheza pool table hapo, na jamaa yetu Chief anamwambia kwamba hivyo mbona unaleta mambo ya kitoto, yule ni mwanamke, afu kumbuka kwamba yeye ndo ana matatizo, wewe hauna matatizo. So mwisho wa siku wewe ndo unahitaji umfariji yule pale, umeona? Alafu kama unampenda alafu hautaki kumpoteza, basi kubaliana na hicho kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mwisho wa siku mtoto atakuwa ni wenu, kwa sababu ni mbegu zenu. So kitu ambacho wewe una force uweze kufanya ni unataka kumpoteza sasa hivi Chioma afariki kabisa kwenye dunia, ndio kitu ambacho nikitaka. So jamaa wetu akawa amemwangalia kweli Chief, anaona kama vile anaongea point hivi, akasema sawa, ndalifikiria na ndaweza kuongea naye leo. So baadaye kweli tunakuja kuona usiku hapa jamaa wetu anamwomba msamaha Chioma, anamwambia kwamba nisamee sana kwa kitu ambacho nilikuwa nataka kuamua ama kulazimisha kufanya. Kweli nimefikiria, nimeona kwamba hicho kitu kitakuwa ni hatari sana kwenye maisha yako, kwa sababu tushajaribu mara 5 na imeshindikana. So leo nataka nikwambie kwamba naachana na ubinafsi wangu. Chioma akasema ndio, wewe ni mbinafsi, nashukuru kwa kulijua hilo. Jamaa akasema sawa, ndio maana naomba msamaha leo na niko tayari kabisa kuweza kupandikiza mtoto kwa tumbo la mwanamke mwingine kama utakuwa tayari. So demu akawa ameshtuka sana baada ya kumsikia jamaa yake amesema hivyo, akamwambia uko serious kweli, umekubaliana na hili? Na yani nakuahidi nitakupenda, bado tutaendelea kuwa vile vile kama tulivyokuwa mwanzo, na ninachohitaji mimi tu ni faraja ya mtoto ya mimi na wewe. So jamaa akasema sawa, niko tayari kufanya hivyo, lakini sijajua utampata wapi huyo daktari ambaye anaweza kufanya haya mambo. So Tina akasema sawa, nitafuatilia na nashukuru sana kama utakuwa umekubaliana na hili swala. So tunamuona jamaa yetu Ike amekubali waweze kumtafuta mwanamke kwa ajili ya kumpandikizia hiyo mimba ambayo watakuwa wameunganisha mbegu zao hawa watu wawili. So hapa tunamuona Chioma alikuwa anahangaika kupiga simu kwenye hospitali tofauti tofauti huku na kule kuwaulizia madaktari kama anaweza kupata hii huduma, na kweli akawa amebahatisha hii hospitali ambayo inaweza kufanya hicho kitu, yani kutafuta mwanamke ambaye anaweza kuwabebea ujauzito. Sasa hapa anampigia mpenzi wake ambaye ni Ike, anamwambia Kwamba nimeshapata hospitali, nimeshapata maelekezo na wamesema mwanamke yupo. Kwa hiyo nimesha set appointment na huyo daktari aweze kutukutanisha na huyu mwanamke ili tuweze kupiga naye story. So hapa tunakuja kuona tena baadaye Ike pamoja na Chioma wanapiga story, wanaangalia kwenye Google ni mambo gani ambayo yanahitajika baada ya huyu mwanamke kuwabebea mimba, ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili mtoto pia aweze kuwazoea wao kama wazazi halisi. Sasa walikuwa na Google hapo kuangalia na walikuwa na furaha sana kwa sababu wote walishakubaliana kufanya hichi kitu. So hii leo ndo siku ambayo daktari ameweza kutengeneza appointment yule mwanamke ambaye anataka kubeba mimba kwa ajili ya Ike pamoja na Chioma aende kuwaona hawa watu wawili, yani aweze kukubaliana nao kabisa macho kwa macho. Sasa kikubwa ni kwamba kumbe hawa watu wawili wanafahamiana, na maanisha Tina ndo alikuwa ameagizwa kwenda kwenye hii familia, alafu tunafahamu wanafahamiana Chioma baada ya ile siku ambayo Chioma aliacha simu yake kwenye taxi na Tina akamletea nyumbani. So hapa anakuja kuchangana kwamba he, kumbe ni Tina. Tina anasema kumbe ni wewe Chioma. Chioma anasema ndio, nashukuru sana. Sikujua kama ni wewe ambaye unaweza kufanya hii kazi. Tina akasema nilikuwa sina kazi yoyote mjini, alafu nimeona hii ni pesa ambayo inaweza kanisaidia kwenye maisha yangu, alafu hii kazi naiweza, kwa hiyo nimeona sio mbaya niifanye. So Chioma anasema kwamba nashukuru kwa sababu kwanza nakufahamu, kwa hiyo nagundua kwamba mwanangu atakuwa kwenye sehemu sahihi sana, umeona. So nashukuru sana kama umekubaliana kufanya hichi kitu. Tina anasema hamna tatizo, akawa amekutanishwa na Ike hapa ambaye ni mpenzi wa Chioma. Mambo akawa ameenda sawa. So leo tunamuona amerudi nyumbani kwa kaka yake ambaye ni Bisho, akawa amekuja na cheki ya 2 million naira. So anampatia kaka yake hapa, anamwambia angalia kitu ambacho umekipata kabla hata ya kazi. So ni pesa ndefu sana ambayo ameipata hapa. Kaka yake ambaye ni Bisho anasema umeona, umeona, nimeshakwambia hii pesa itatusaidia. Imagine hapa kazi haijaanza. Sasa kazi ikiisha inakuwaje? Yaani ukishashika mimba. Japokuwa huyu mwanamke akawa na wasiwasi sana, akasema kwamba mama yetu kijijini akijua haya mambo nayafanya, unadhani tutakuwa na hali gani? Jamaa anasema hakuna mama atafahamu vipi? Mama ataona tu pesa, hawezi kufahamu kitu ambacho umekifanya. So tufurahie kitu ambacho kinakuja mbele yetu kwa sababu ni pesa ndefu sana. So Tina na mawazo, lakini hana budi kukubaliana na hili swala. Tunarudishwa nyumbani kwa Ike pamoja na mpenzi wake Chioma. Alikuwa na furaha sana, kila siku kila muda wana Google kuangalia wataweza kulea mtoto wao kinamna gani. Umeona, kwa sababu wanajua kabisa sasa hivi ni uhakika, yani mimba inaenda kwenye tumbo la mtu sahihi ambaye anaweza akashika mimba mpaka miezi 9. So hapa wanaangalia kitu gani watakifanya na mambo yanakuwa fresh kabisa. Basi huko tunakuja kumuona leo Tina alikuwa na fua zake kwenye hiyo nyumba ambayo anakaa na kaka yake, na tunamuona Chioma alikuwa ameenda kumtembelea siku ya leo kwa sababu tayari ile process imeshafanyiwa, yani mpaka sasa hivi hapo naambiwa ni miezi kama miwili hivi ambayo Tina tayari amebebeshwa ile mimba. So hapa Chioma ameenda kumsalimia na anamwambia vipi, unaendeleaje Tina? Unajisikiaje? Tina anasema niko sawa na nashukuru Mungu na afya nzuri. Basi Chioma anamwambia kwamba unahisi kwamba nahitaji kukutoa kwenye hii nyumba unayokaa hapa nikupeleke sehemu nzuri, naona kama mazingira sio rafiki sana na hali uliyokuwa nayo. Tina anasema kwamba hamna, mimi sina mambo mengi, alafu mbona nimelizika tu na hapa, yani sina vitu vingi vya kufanya, so sihitaji hata space kubwa. Chioma anamwambia uko serious na unachokisema? Tina anasema ndio niko serious, wala usijali. Sawa, nimekuja kukutazama tu na kama unahitaji kitu chochote usisite kunipigia simu kwa sababu niko kwa ajili yako. Basi Tina anasema sawa, chochote ambacho nitakuwa nahitaji nitakutafuta, usijali. Basi hapa Chioma akawa amemwaga Tina na ameondoka zake. Basi baadaye tunakuja kumuona Chioma alikuwa zake nyumbani kwake na alikuwa anaongea na mpenzi wake ambaye ni Ike ambaye amesafiri, na alimwambia kwamba amesafiri kwa siku mbili tu, lakini leo anakuja kumpa taarifa ambazo ni mbaya. Anamwambia kwamba nitakaa wiki mbili, imekuwa tena ni safari ya siku nyingi kwa sababu kuna mambo ambayo hajakaa sawa huku. Basi hapa Chioma anamwambia kwamba nitakuwa bored bwana. Baada tu ya maongezi yao kuisha na kukata simu, akapata wazo jipya, akaona okay, ngoja nimtafute Tina kwa sababu anakaa mwenyewe alafu ana mimba yangu, inabidi nimpigie simu aweze kukaa na mimi hapa. Kama amemshawishi Tina kuja kukaa na yeye hapo nyumbani. Tina akamwambia kwamba uko serious na unachokisema? Chioma akasema ndio niko serious, inabidi uje kukaa na mimi. Basi leo tunamuona hapa Tina ameingizana kwenye nyumba ya Chioma na mabegi yake, lakini hapa akamuuliza tena uko serious vipi kuhusiana na Ike, amekubaliana hili? Chioma akamwambia usijali kuhusiana na Ike, jali kuhusiana na wewe kuwa hapa na hakikisha kwamba mimba yetu unaitunza vizuri. Basi tunamuona baadaye hapa Tina ameanza hadi kusafisha ndani hapo, yani hataki kukaa hivi hivi. Chioma anamfuata hapo anamwambia usifanye kitu, usifanye kitu, mimi nikwambia tu uje ukae hapa ule vizuri, ukae usio na mawazo, angalia TV, relax. Sitaki ufanye kazi yoyote. Lakini Tina anamwambia hamna, mimi sijazoea, inabidi nifanyage tu vitu vidogo vidogo kama hivi hapo, sijali. Basi hapa Chioma anamwambia sawa, ataonana baadaye, mimi naenda kazini sasa hivi. Anamuaga hapa, anaondoka zake. Basi tunakuja kuona tena baadaye Tina ameanza kusafisha ndani, yani hawezi kutulia, unajua kukaa peke yake pia inaboa. So anajifanyisha vikazi vikazi hapo. Leo anasikia hodi hapa, anaenda kufungua na kutana na kaka yake ambaye ni Bisho yule. Anamwambia kwamba he, wewe imekuwaje, mbona unafika hapa hujanipigia hata simu kama unakuja, afu ni nyumba ya watu, kumbuka hapa sio kwetu. Basi Bisho anamwambia kwamba usiniambie muda wa kuja wala kutokuja, mimi nimekuja kuona wewe hapa, alafu vipi unaendeleaje na mimba? Tina anamwambia kwamba niko vizuri na nimeshakwambia kwamba hii ni nyumba ya watu, inabidi ukiwa unakuja unanijulisha kwanza, watu jisikia vizuri kukuona Hapa. Basi anasema kwamba okay, nimekuja kuangalia, okay, by the way nyumba ni nzuri sana. Hebu angalia hii nyumba, hebu niletee kinywaji kwanza. Tina anamwambia no, siwezi kukuletea kinywaji kwa sababu hii ni nyumba ya watu, inabidi uwe na heshima nayo kidogo. Basi jamaa yetu anamwambia kwamba sawa, nimekuja kuangalia wewe, lakini ni kama vile unanishushua. Basi sawa, nimekuona huko mzima, mimi naondoka zangu. Tina anamwambia kwamba sikufukuzi, lakini nimekuambia kwamba hii ni nyumba ya watu, inabidi tuiheshimu. Basi jamaa yetu akawa ameondoka. Huku nakuja kumuona tena siku nyingine Tina akawa anakula zake hapo noodles na I think. Sasa Chioma amefika hapo anamwambia kwamba Tina, mbona unakula hicho chakula na nikupikia chakula kingine jikoni? Basi Tina anasema kwamba nimejisikia kula hivi, nimeamua kukiacha kile ambacho umepika. Basi Chioma inaonekana anajisikia vibaya hapa, yani ni kama vile ameanza kuona mbona kama tena ni mzigo. So haonyeshi moja kwa moja, lakini anamwambia kwamba naomba kama unataka kula kitu fulani uniambie nipike hicho kitu, kwa sababu nikipika vyakula viwili viwili ni kama vile tutakuwa tunapoteza chakula tunatupa. Basi Tina anamwambia nisamee sana, nilijisikia tu kula hiki hapa chakula, kwa hiyo naomba uweze kunisamee, kile chakula usikitupe, tutakula tu hata baadaye. Basi hapa Chioma anamwambia kwamba sawa, lakini ukihitaji kula chakula chochote unaniambia tu nikupikie mapema, usipike vyakula vingi, umeona eh? Basi hapa Chioma anamwambia sawa, nakuacha, mi nipo zangu juu. Tina anasema sawa, poa, endelea na mambo yako mengine. Baada ya wiki kadhaa kupita, tunamuona Ike alikuwa amesharudi nyumbani hapo na amemkuta Tina. So nadhani waliongea na Chioma lakini jamaa kupendezwa sana kumuona huyu demu hapo nyumbani, kwa sababu unafahamu akiona ile mimba afu akiona sio mpenzi wake aliyeibeba inakuwa kama vile inamkata hivi. Sasa leo tunamuona hapa, tunamuona Tina alikuwa ameshaandaa chakula kwa ajili ya Ike, akawa msubiri hapo chini. Ike anashuka, Tina anamwambia kwamba chakula chako hicho hapo unaweza kula. Ike akamwambia Tina hapa kwamba siwezi nikala chakula hichi, nishazoea kula chakula ambacho mpenzi wangu ameniandalia, alafu hii kitu usifanye kwa sababu namsubirigi mpenzi wangu tunakula pamoja. Basi Tina akawa anasema okay, akawa anataka kuondoka lakini akajiongeza, akaona okay, huyu jamaa anasema mpaka mpenzi wake ndo amwandalie. Akarudi akamwambia kwamba lakini huyo huyo mpenzi wako ndo ameniambia nikuandalie chakula, kwa hiyo kama unahisi ni mimi nikuandalia naomba unisamee. Ni huyo huyo Chioma amesema nikuandalie wewe chakula. Basi jamaa yetu baada ya kusikia hivyo akasema okay, basi usijali, nitakula hichi chakula. Tina akasema sawa, mimi nipo zangu ndani. So jamaa yetu akawa anawaza sana kwamba imefikia hatua kwamba Chioma anamwambia Tina ndo anipikie chakula, yeye kama nani? Akati yeye ndo mpenzi wangu. So leo tunamuona hapa Chioma amerudi kutokea ofisini, anamuongelesha jamaa, jamaa ajibu, anamwangalia tu pembeni hivi. Chioma anamuuliza Ike kwamba vipi, kuna tatizo gani, mbona uniongeleshi? Jamaa anamwambia kwamba wewe umetoka kazini umechoka, nenda chumbani oga ulale kwa sababu umetoka kazini umechoka. Akawa amepata hasira baada ya kile kitendo cha mchana kwamba amemwagiza Tina ndo amwandalie chakula baada ya yeye kuweza kumwandalia chakula. So hicho ni kitu ambacho jamaa amepanic hapa, anaona kama vile Chioma ameshasahau majukumu yake. Leo tunaona watu wawili, Chioma pamoja na Tina walikuwa wanapiga story hapa, na Chioma alikuwa anamwambia Tina kwamba sasa hivi mpenzi wangu Ike amebadilika sana, kwa sababu nikirudi kutokea kazini ani petipeti kama mwanzo, alafu kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi, kwa nini ananuna nuna ovyo? Basi hapa Tina anasema kwamba mimi najua Ike anakupenda sana na labda tu ni stress za kazini, mpe time atakuwa sawa, kwa sababu ukimkutaga unamkuta yuko busy na laptop yake, labda tu ni stress na sometimes wanaume wanapitia haya mambo. Basi hapa Chioma anapata wazo, anasema inawezekana, basi poa, ngoja nimpe time alafu tuone mwisho wa siku mambo yanakuwa vipi. So ajui kitu ambacho kinaendeleaga hapa nyumbani. Leo tunamuona hapa Tina alikuwa amelala chumbani kwenye chumba cha Chioma pamoja na Ike. So alikuwa amelala amejiachia kabisa. Ike anakuja hapa anamshangaa, mbona Tina umelala kwenye chumba chetu? Anamuuliza, oh, Tina vipi, mbona umelala hapa? Tina anaamka anasema nisamee, Chioma alisema kwamba nikiwa najisikia kufanya chochote, yani nikiwa najisikia kulala sehemu yoyote nije kulala. Kwa hiyo nimeona moyo wangu unataka mimi nije kulala huku chumbani, ndio maana nimekuja hapa. Basi hapa Ike anasema amekuambia nani? Tina anasema Chioma ndo aliniambia nifanye hivi, lakini nisamee kama nimekukwaza. Umeona, aliniambia niwe comfortable na sehemu yoyote, akawa ameondoka zake. Basi baadaye tena tutakuja kumuona Ike ametoka zake chumbani, amekuja kumfuata Tina sebleni hapa, anamuuliza nani amefua nguo zangu, kwa sababu nachokumbuka ni kwamba Chioma jana alichelewa kurudi, hajafua hizo nguo. Basi Tina anasema kwamba nimefua mimi, Chioma aliniambia nifue. Umeona, so jamaa anazidi kuwa confused kwamba mbona kila kitu Chioma ndo anakuambia ufanye wewe, kwani kuna shida gani hapa? Basi Tina akawa ameondoka zake. Baadaye tunakuja kumuona Chioma ameingia hapa ndani na jamaa yetu anamuuliza kwamba wewe umekuaje sasa hivi, mbona kila kitu unaagiza mtu, kila kitu unaagiza mtu, yani hufanyi vitu kama mpenzi, kila kitu umekuwa ukimwachia Tina afanye. Lakini sasa hapa Chioma alikuwa hajaelewa ni vitu gani ambavyo jamaa anazungumzia, akasema kwamba unaelewa, mimi nafanya kazi, niko busy, nikirudi nimechoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukikuta Tina amevifanya ni vya kawaida, usinijaji hivyo, mbona kama unanikaripia sana, ni kama vile nakosea sana. Lakini alikuwa afahamu kwamba sasa hivi Tina mpaka anaenda kulala chumbani kwa hawa watu wawili, lakini alikuwa haelewi ya kwa sababu alikuwa analumbana hapa, hajapeana time ya kusikilizana ni kitu gani ambacho jamaa anakizungumzia. So akawa amepanic wote, wakawa wameondoka. Leo tunakuja kumuona Tina alikuwa ameenda kumsalimia kaka yake ambaye ni Bisho. Sasa kaka yake ambaye ni Bisho kumbe anakuaga na mawazo ya kipumbavu sana. Leo anamwambia dada yake kwamba vipi, umeanza kusogea sogea karibu na ile familia, nimeanza Kaa karibu na Ike kwa sababu yule jamaa ni handsome, alafu unaona na maisha kwa hiyo inabidi uwe karibu naye kwa sababu umebeba mimba yake. Tina akasema nimebeba mimba yake ndio, alafu unaniambia niwe karibu naye kivipi? Mimi nafanya kazi yangu tu, mwisho wa siku nichukue pesa yangu niondoke. Kaka yake akamwambia acha ujinga, unataka uondoke kwenye familia kama ile pale, uone kama kuna pesa. So Tina akasema no no, sitaki kusikiliza sasa hivi, unakuaga na mawazo ya kipumbavu. So ishia hapo hapo. Huku nakuja kumuona Chief alikuwa anaongea na Chioma siku ya leo, anakuja kumshauri japokuwa kuna vitu amevisikia kutokea kwa Ike ambaye ni rafiki yake. Anamwambia kwamba Chioma, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu mmekuwa mkigombana sasa hivi na Ike. Kuna kitu gani ambacho hakiko sawa? So Chioma yeye pia anashangaa, anasema kwamba hebu ongea na Ike vizuri kwa sababu mimi na imani kwamba yeye ndo matatizo. Mimi sina shida yoyote. Mimi sina shida kabisa. Ongea na rafiki yako ndo utaelewa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu mimi sioni kosa ninalolifanya. Basi tunakuja kumuona tena Chief alikuwa anaongea na Ike hapa. Ike anakuja kumueleza Chief yote ambayo yanaendelea nyumbani kwake. Anamwambia kwamba unasema kwamba Chioma hana tatizo, ngoja nikwambie sasa hivi kinachoendelea. Hivi unafahamu kwamba Tina ndo ananipikia chakula changu pale nyumbani? Hivi unafahamu sasa hivi namkuta Tina amelala kwenye chumba chetu mimi na Chioma. Alafu mwisho wa siku pia nakuta mpaka Tina amefua nguo zangu. Alafu ananiambia ni sawa kitu ambacho anakifanya. Chioma kuna vitu ambavyo anavifanya sasa hivi anakosea sana, lakini mimi nikimueleza anaonekana kama na mdomo ama ni mbinafsi. Naonekana mbaya lakini anakosea sana. Hapa mwenyewe Chief akawa anashangaa kwamba du, kweli unaongea ndo anayafanya? Hii kweli sio sawa. So muda huu hapa wote Chioma alikuwa haelewi kwamba Tina ndio chanzo ama sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea hapa ndani. So anapiga naye story leo hapa, anamwambia kwamba vipi unaendeleaje na hali yako, uko fresh? Tina anasema niko poa na niko comfortable kwenye hii nyumba, kwa hiyo na enjoy. So hapa anaonekana kama hayuko sawa. So Tina akamwambia kwamba vipi, kuna kitu unanificha, niambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Basi Chioma akasema kwamba sasa hivi mimi na Ike hatuko sawa kabisa, tumekuwa tukigombana kila siku. Nadai kwamba kuna mambo ambayo mimi siyafanyi kama mpenzi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza sana, tumekuwa tukigombana kila kukicha. Basi bado tunamuona Tina anazidi kumkumbusha kwamba huyu ni mtu ambaye atakuwa na mawazo na kazi, kwa hiyo mpe time, mtakaa sawa tu. Basi Chioma anasema sawa, ngoja niendelee kuona mambo yanakuwa vipi. Leo tunakuja kuwaona sasa wakiwa wote, inamaanisha kakake na Tina, Ike, Chief pamoja na Chioma walikuwa wanaangalia baadhi ya vitu hapa. Yaani kuna baadhi ya vitu walitakiwa Tina sign ili waweze kuthibitishana kwamba huyu mtoto akizaliwa basi anakuwa ni wa familia hii hapa ya Ike pamoja na Chioma. Lakini hapa kakake na Tina tunafahamu huyu jamaa huaga na mawazo yake mengine tofauti. So baada ya Ike kumwambia kwamba Tina, kuna hii document imetokea kwa daktari, inabidi usign, isome hapo maelekezo yote, vitu ambavyo tumekubaliana baada ya kujifungua, pesa hii hapa inakuwa vipi. Basi kwa sababu kakake na Tina alikuwa anataka mengi zaidi, akamwambia kwamba ngoja nisome mwenyewe. Akawa amesoma pale, akamwambia no, hatuwezi kusign hii kitu, hatuwezi kusign kwa sasa hivi, inabidi tutulie. Chief akawa amechukia sana, akamwambia ausaini vipi na kitu ambacho mlikuwa mmeshakubaliana siku ya kwanza kabla hata ya mimba haijawekwa, unasemeje usaini? Basi jamaa akasema kwamba si sign, na kama vipi naondoka na dadangu, umeona? Na nimeshaona kwamba hapa ndani dadangu hayuko safe, kwa hiyo inabidi nije kuhamia hapa ndani. Basi hapa Chief akamwambia sawa, hilo hapo, ondoka kwenye hii nyumba. Akasema fresh, basi mimi naondoka na dadangu. Kumbuka kwamba hawezi kuruhusu Tina aondoke kwa sababu ana mimba yao. So hapa Chioma mwenyewe akawa anashangaa kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ike pia akawa amepigwa na butwaa, akasema he, yani mambo mbona anataka kubadilika? Yani mnataka kufanya kitu gani? So jamaa yetu akasema kwamba either niondoke na dadangu ama nije kukaa kwenye hii nyumba. So alikuwa anataka ukaribu zaidi ili aweze kumshawishi dada yake aweze ku play game ili aweze kubaki kwenye hii nyumba yeye kama mwanamke ambaye amezaa na nani? Na Ike. So hapa Ike akasema fresh, haina tatizo. Chioma akasema nahitaji wewe uje kukaa hapa, sitaki kumuona Tina ameondoka. So jamaa yetu Bisho akawa amehamia kwenye nyumba ya Kishua. So tunafahamu maisha yake kule ni magumu, godoro moja. So hapa anapiga mziki kwa nguvu, leo ameweka 100% volume mpaka 100, anapiga mziki hapo Arema, anafurahi kweli kweli. So hapa tunamuona Chioma ameingia akawa amepunguza sauti, ilikuwa ni juu kabisa. Akamwambia kwamba vipi, mbona unapiga mziki mkubwa? Oh, usikii kwamba hii ni kelele? Jamaa akasema kwamba kwani mimi nime complain? Mbona mimi na enjoy tu hapa mziki wangu, unaona niambiaje ni kelele? Mimi na enjoy, unasema ni kelele. Basi hapa Chioma anamwambia kwamba hapana, hapa kuna majirani, lakini pia unapiga kelele, hii nyumba haijazoea kelele za hivi. Jamaa anasema ah, wewe una matatizo gani na mimi? Kwani kuna ugomvi eh? Hakuna shida yoyote, mimi niache ni enjoy na maisha yangu bwana. Basi huko tunakuja kumuona tena Ike alikuwa zake amekuja hapa Seblen na amekuta picha, yani jamaa yetu kakake na Tina ameenda kutoa picha ya Tina, akawa ameiambatanisha na picha ya Ike afu amebandika kwenye ukuta hapo Sebleni. So jamaa yetu ameiona kwa mara ya kwanza kabisa akiingia Sebleni hapo, akawa ameenda ameitoa, akamwambia wewe nani ameweka hii picha? Akawa ameitupa pembeni, ameivunja kule, akasema kwamba umevunja picha, kumbuka kwamba huyu mwanamke amekubebea mimba, kwa hiyo anastahili kukaa kwenye ukuta wako hapo, yani picha yake inatakiwa ikae hapo.
Jamaa akasema hebu imagine Chioma akiiona hii picha, mnadhani atajisikiaje? Nyie mmekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, tunashangaa mnayoyafanya haya, mnaweza kuleta drama. Kuna shida gani? Kumbuka kwamba haya ni mambo ambayo huyu kakake na Tina ndo analazimisha, lakini Tina hataki kabisa kufanya haya mambo. Huku nakuja kumuona tena leo jamaa alikuwa ameingia jikoni amepakua chakula cha kwenda ambacho Chioma alikuwa amepika kwa ajili yake. So Chioma anakuja kumuuliza kwamba mbona umepakua chakula changu bila kuniambia, afu ni chakula kidogo nimepika. Basi jamaa akasema kwamba kwani kuna shida yoyote? Unaweza ukaingia ukapika tena. Kwa hiyo hamna shida, mimi naenda kula zangu na nisamee kama nimefanya hivyo ama ni makosa. So akawa ameondoka zake. Chioma akaona kwamba hii ni tatizo. So anakuja kuongea na Chief siku ya leo, anasema du, nilichokuwa nahisi sasa hivi kimeanza kunigeukia mwenyewe, yani kinaenda tofauti na nilivyokuwa nafikiria kabisa. Yani kabisa nimekuwa sina raha kabisa kwenye nyumba yangu, yani najuta hata kufanya hichi kitu ambacho nimekifanya. So Chief anamwambia kwamba usijali, lakini kuna mambo ambayo wewe mwenyewe umeyasababisha. Kwa nini ulikuwa unampatia ruhusa Tina kufanya kila kitu kwenye nyumba yako? Chioma akawa ameshangaa, kumpatia ruhusa, ruhusa gani? Akasema kwamba kwani ulikuwa umruhusu afue nguo za mume wako? Umeona? So Chioma paka anashangaa, kufua nguo za mume wangu sijawahi kumwambia afanye hivyo. Vipi kumpikia? Akasema no, sijawahi kufanya hivyo. Kulala kwenye chumba chenu. Chioma mwenyewe akawa anashangaa kwamba haya mambo ndo alikuwa anafanya Tina, ndo maana Ike alikuwa aongee na mimi. Kichwa mpaka kaanza kumuuma. So hapa tunamuona Chioma amemfuata Tina leo sebleni, anamwambia kwamba Tina, kweli wewe ndio unaweza kunifanyia haya mambo? Mbona sijategemea kabisa kama unaweza kufanya haya mambo ambayo umenifanyia? Yaani wewe ulikuwa unafanya mambo ambayo yanafanya mimi na mume wangu tusielewane. Kwani kuna tatizo gani? Mbona yaani unajua nimejisikia vibaya sana, nimekuwa heartbroken kwa sababu sijategemea kabisa kama unaweza kufanya hivi, kufanya mimi na mume wangu tusielewane. Kwa sababu ya vipi? Sababu ya hiyo mimba, mbona naanza kujuta sasa kufanya hichi kitendo? Umeona? So haya maneno akawa amemuingia Tina na Tina akaanza kutoa machozi hapo. Chioma akawa ameondoka. Baadaye tunamuona kakake na Tina akawa amefika hapo, anamuona Tina analia, anamwambia vipi? Mbona kama unalia? So Tina anamwambia kwamba unajua huyu sio mimi, huyu ni wewe unanilazimisha nifanye haya mambo. Mimi sitaki kuumiza mtu yoyote. Mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kumbebea mtu mimba yake na kumwacha akiwa salama, lakini sio kuwafanya watu watoke machozi. Yaani mimi mtu akilia kwa sababu yangu najisikia vibaya sana. So tunakuja kumuona baadaye hapa Tina kama amemfuata Chioma, alikuwa anashuka zake kwenye ngazi, akamwambia naomba unisamehe sana Chioma, nashindwa kupiga magoti kwa sababu nina mimba, lakini yule alikuwa sio mimi. Yale yalikuwa ni mawazo mengine mabaya ambayo kakangu alikuwa anani sukuma niyafanya, lakini mimi ni mtu mzuri sana, lengo langu lilikuwa ni moja tu, kukupatia mtoto na niondoke kwenye maisha yako, lakini naomba unisamehe kama nimekuumiza ama nimekukosea. So Chioma akawa amejisikia vibaya sana, lakini kwa sababu Tina alikuwa ameomba msamaha, Chioma akaamua kumsamehe. Ghafla hapo tunamuona Tina akaanza kulalamika, tumbo linamuuma, yani uchungu umeanza kumshika, so soon anaweza akajifungua. So hapa akawa anapiga kelele na tunamuona hapo Chioma akawa hangaika kuweza kumsaidia ili ampeleke hospitali. Baadaye tunakuja kuona ilikuwa ni wiki kadhaa ameshajifungua na sasa hivi yuko fresh kama unavyomuona. So hapa namuona Chioma anapiga naye story, anamwambia kwamba nashukuru sana kwa kitu ambacho umeweza kukifanya na malipo yako ya mwisho ni haya hapa. Pesa ndefu sana alikuwa amelipwa kwenye hiyo check hapo. Na ghafla mtoto akaanza kulia huko. Sasa tayari tunafahamu mtoto tayari sasa hivi ni wa Chioma na Ike, sio tena wa Tina. So hapa mtoto akawa amelia, Tina akataka kumfuata kwa sababu ndio amejifungua, yani akawa anajiona kama mama, yani yule pale ni mtoto wake. Akawa amesita baada ya kumuona pia Chioma alikuwa anataka kwenda kumuona mtoto wake. So Chioma akamwambia usijali, nenda kamwangalie kwa sababu ametoka kwenye tumbo lako. Lakini hapa Tina akagundua kwamba nishamaliza kazi yangu. Akamwambia no, ni mtoto wako, so nenda mwenyewe kamwangalie mwanao. So hapa kama amechukua zake mipunga yake, akawa amechukua mabega anataka kuondoka. Tunamwona mlangoni akawa anataka kupishana na kaka yake, alikuwa anaingia hapa. Kaka yake akamwambia vipi, unaenda wapi? Sikiliza, kuna mchongo mwingine, kuna mtu mwingine anataka kubebewa mimba, anatoa mara mbili ya pesa ambayo umechukua hapa. Tina kama amemwangalia kaka yake akasema kumbe wewe una akili, alafu nilikuwa nahisi una akili. Kwa hiyo umeona nimetoka kwenye hii dhuruba sasa hivi ya kubeba mtoto wa mtu na nimekuja kuharibu maisha ya watu, nimewaletea uchungu kwenye baadhi ya siku. Alafu nataka tena nikabebe mimba kwenye familia ya mtu mwingine. Kwa hiyo niona mimi sina mtu wa kubebeshwa mimba nikazaa mtoto wangu, ni wabebe tu watu watoto zao. So jamaa akasema hamna, hii ni pesa. Akasema kwaona nitumie mimi na mwili wangu kutengeneza pesa yako, umeona? Achana na mimi na siwezi nikafanya hiyo kazi, na tunapoelekea mimi na wewe tutakosana. Basi jamaa akasema kumbuka dada, haya mambo tunayafanya ni kwa ajili yetu na familia yetu, tutengeneze pesa. Dada yake akamwambia no, siwezi nikabeba tena mtoto wa mtu, niache na maisha yangu. Akawa ameondoka zake. So leo tunakuja kumuona Ike alikuwa anaongea na simu, video call na rafiki yake ambaye ni Chief. Chief alikuwa ameenda Marekani. So hapa Ike anamwambia mtu wangu umeenda Marekani ni kama umeanza kunawili, kwa hiyo rudi kwenye nchi yako bwana, kwenye shida huku. So Chief akawa anampongeza hapa Ike kwa kuweza kupata mtoto, lakini pia akawa ametokea Chioma hapo. Chioma akamwambia hi Chief. Chief akasema hey mama mtoto, sasa hivi umekuwa ni mama sasa hivi, hongera sana. Baadaye tunakuja kusikia katoto kaka kanalia huko. So akawa amekakimbilia kwenda kukaangalia katoto Kanalia nini, kana shida gani? Picha yetu ikawa imeishia hapo. So hawa watu wawili sasa hivi wamebahatika kuweza kupata mtoto, na I think maisha yao yatakuja kuwa mazuri huko mbele, kwa sababu nahisi walioana na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu walikuwa wanahitaji mtoto sana. Na Tina pamoja na kaka yake walikuwa wameshachukua mitonyo ambayo wameipata, na labda walienda kutengeneza maisha yao huko mbele. Picha yetu ikawa imeishia hapo. Niambie umejifunza nini kupitia hii picha yetu ya leo, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu hiyo hapo kwa picha kali kila siku tunakuletea hapa. Lakini pia usisahau kubet na Helabet kwa kutumia promo code yetu ya MovieBet, kwa sababu unapata bonus nyingi zaidi. Unavyojiunga tu kwa mara ya kwanza, basi utaweza kupata bonus ya pesa ambayo unaweka kubetia, itarudishwa kwa asilimia mpaka 20. So unaweza kuona ni rahisi kabisa, na mikwanja ni ya kwako kwa kutabiri mechi ambayo inacheza siku husika. Bet na Helabet siku ya leo ili uweze kujishindia pesa za kutosha.